Nazungumza na wanasimba nikiwa nimepewa jeuri na Johnson Traders kuelekea huko mchezo wa Simba na Nyasa Big Bullet kwa Mkapa. Hamasa inaendaje ndugu yangu?
Hamasa inaenda vizuri. Nadhani toka jana tulivyofungua mpaka leo hamasa yetu iko vizuri na kweli mwamko umekuwa mzuri, watu wananunua tiketi kwa wingi. Hata ukiangalia kwenye simu mechi yetu ni kesho, lakini hata msukumo wa kununua uko juu sana.
Watu wanamaliza tiketi wanaenda kujaza uwanja.
Wananunua kwa sababu ndio kawaida yao.
5,000 lakini hawajali.
Hawajali, watu wameweka 2,000 lakini wanatafuta. Lakini si 5,000 lakini watu bado wanazidi kugombea na uhakika tutafanya vizuri, haina tatizo, watu watajaa.
Baba, unautazamaje mchezo wa kesho?
Mchezo wetu mzuri. Nadhani mechi yetu ya kwanza kila mtu aliona na wala hatukucheza Tanzania tu, tumecheza nje ya Tanzania. Lakini timu yetu imecheza vizuri, imeonyesha mpira na tumepata matokeo. Kwa hiyo hata hiyo kesho hapa nyumbani nadhani zaidi ya ile. Ndio maana wana Simba tunawaambia kesho tufike kwa wingi kwa sababu tuna uhakika na kile tunachokifanya. Timu yetu ni bora, hamna kitakachoharibika.
Hakuna kinachoharibika.
Hamna kitakachoharibika, tutapata ushindi inshallah. Hata kama kuna watu wanajifanya wanabeza, lakini Big Bullet unavyozungumzia sio timu ndogo Malawi. Na sio Simba heshima yetu kubwa. Sio Tanzania kama watu wanavyosema. Heshima yetu kubwa Afrika Mashariki na Kati, sio Tanzania. Leo unaiongelea Simba Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati si ndio tunabeba mpira wa Afrika Mashariki na Kati kama si Simba. Sio kwa kuambiwa na watu, lakini tunafanya vitendo.
Wale Nyasa Big Bullet hawajawahi kufungwa kwenye mchezo wao ya ligi, michezo zaidi ya 30 unbeaten, lakini nyinyi mmeenda kukata utepe.
Na ndio historia yetu, sio wao. Hata bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika National Ahly hajawahi kufungwa, lakini walikuja Tanzania walifungwa na Simba ya Tanzania. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu vya kawaida kwetu. Kwa hiyo sio Nyasa. Nyasa kesho tunaenda kumalizana naye. Kazi yetu tunataka kuangalia na pali tuhakikishe kama jinsi viongozi wetu walivyosema hatua ya nusu finali tufike. Ndio maana unaona support inakuwa kubwa. Tunahamasishana kuanzia mitaani, sehemu zote ili tuweze kwenda uwanjani tuwape wachezaji wetu hamasa, kwa sababu na wao wanahitaji nguvu kutoka kwetu.
Wananiambia Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, kocha anayeaminika. Wana Simba mmempa imani kubwa sana Mgunda.
Ni kweli kwa sababu mzawa na nadhani yuko na Selemani Matola, hamna kitu kilichoharibika. Nadhani kasimamia mechi mbili na tumefanya vizuri. Na tutamuunga mkono kwa sababu na ndo mwalimu wetu alikuwepo kwa sasa. Na hamna mtu asiyomjua Mgunda kwamba ni mtu aina gani. Kwa hiyo kinachotakiwa tuwape support, ndio maana kila mtu ana nafasi yake kwenye Simba. Mimi kazi yangu kuhamasisha timu yangu ifanye vizuri. Ndio kama unavyoona nazidi kuhamasisha watu wengine timu yetu iweze kufanya vizuri. Mgunda kazi yake mwalimu tumemwachia afanye vizuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa nyuma ya Juma Mgunda kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tutaenda kuvuka hatua inayofuata ili tucheze kati ya mshindi wa Red Arrows na wale wa Angola.
Wale wa Angola.
Kwa hiyo inshallah
Unamtaka nani pale? Unamtaka nani? Mzambia Mwangola?
atakayeingia yote kwa sababu hamna geni kwetu. Unapozungumzia Simba tumecheza na vilabu vyote, hamna klabu ambayo tujacheza nayo. Kama tulishacheza na National Ahly akiwa bingwa, tushamfunga Zamalek akiwa bingwa tukamuondoa kwenye mashindano. Sasa unapozungumzia mtu mwingine yoyote, ina maana sie kwetu ni kawaida. Yoyote atakayeingia, sisi tutapambana naye tuhakikishe tunaenda kufuzu katika hatua nyingine inayofuata ya makundi.
Wanasema chonde chonde mnyama isije ikatokea kama kwa Jwaneng.
Uwaga inakuwa historia.
Galaxy, Zimbabwe.
Uwaga mara nyingi ni historia. Hata wengine waliwatoa watu wengine, lakini na sisi tuliwatoa wengine. Hatukatai. Simba tunaamini mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Litakalotokea ni sawa, lakini tumejipanga kwa sababu ya kupata ushindi ili tuweze kufuzu. Tulifanya makosa kwa wale Udisongo, lakini makosa yale au kama kwa nani Jwaneng Galaxy, lakini kwa sasa hivi nadhani kila mtu yuko makini na hilo, ndio maana unaona hamasa zinaanzia chini mpaka juu. Hata wachezaji wetu umeona mwenyewe tempa yao kwenye mechi ya Big Bullet walikuwa katika hali gani. Kwa hiyo hata mechi ya kesho inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri na support itakuwa kubwa zaidi ya hii. Ndio maana tumefika.
Imani mnaitoa wapi? Mbona mnajiamini sana?
Timu yetu ni bora. Timu yetu ni bora. Unapozungumzia Simba watu waga wanakosea, wanazungumzia Simba Tanzania. Simba sio Tanzania. Simba Afrika ni timu bora. Afrika ina nchi nyingi zinashiriki mashindano. Tunapokuwa kwenye kumi bora ina maana sisi ni bora. Sijui umeelewa vizuri. Wengine wanajipa wao ubora bila hata kupewa kitu chochote. Hata wewe kwenye familia yako, baba ndio unaojua uzuri wa mwanao. Sawa, Kafu wanajua uzuri wa Simba, ndio maana tunapewa kwenye kumi bora Simba tupo. Sasa mtu anaojipa yeye ukubwa, huyo mwache ajipe ukubwa kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyojiweka mazingira yake. Ujue wananchi wao wanavyojiita kazi zao kuongopeana. Hauwezi kupewa cheo na mtu ambaye yuko Tanzania. Unapewa cheo na wanaongoza mpira kama vile Kafu. Sisi tunapewa cheo na Kafu. Hatujipi wenyewe. Kwa hiyo sisi bora Simba na kila mtu ajue hilo, sie bora.
Juzi nimeona birthday ya Manula Kafu ameposti.
Sisi bora.
Moses Phiri amemposti.
Lazima iwe hivyo. Juzi juzi niliona birthday ya Sijui Feitoto sijui nani hapa, lakini kafu ilikuwa imeweka. Wanajua Simba ndio timu ambayo inawakilisha vizuri Afrika. Hata inapoenda katika mashindano gani tunajulikana Simba. Ndio maana leo dunia nzima watu wengi hawataki, lakini kweli ndio huo, sisi bora na tutaendelea kuwa bora na tutaibeba hii nchi. Hata hizi nafasi nne zilizotokea sasa hivi hajatoa mtu mwingine, tumetoa Simba. Kwa hiyo lazima heshima yetu iwepo Simba. Zamani ilikuwa nafasi nne hamna, tulikuwa watu wengine wanalalamika, wanasema kwamba Simba kwamba nchi za Kiarabu zinapendelewa au sio, zinapendelewa zinapewa nafasi nne. Kumbe kuna hatua ukifika mnapewa nafasi nne. Hatua hii toka dunia ianze tumeweka sie Simba. Kwa hiyo lazima heshima yetu iwepo. Yaani watu wakubali wakatae.
Ndio. Nikushukuru mzee wangu.
Nashukuru sana.
Pamoja. Naendelea kupiga story na ndugu zangu hapa Temeke, ikiwa Simba wanafanya hamasa zao kuelekea mchezo wao dhidi ya Nyasa Big Bullet kutoka Malawi. E bwana, kitu kimoja ambacho wamekisema Nyasa kwamba wanawaheshimu Simba, na kama wanawaheshimu watahakikisha na nyinyi mnawaheshimu ili muweze kutoa mchezo mzuri. Kesho unategemea kuona kitu gani kwa Mkapa?
Unajua mpira una kama alivyosema ndugu yangu hapa, mpira una matokeo matatu. Una kushinda, kufunga na kudraw. Na imani Juma Mgunda na benchi la ufundi wachezaji lazima wasijiamini sana.
Umemtaja Guardiola hapo. Umemtaja Juma Mgunda. Mnampenda wana Simba.
Yule jamaa ndo professional leo. Yule professional, mtaalamu.
Ndio kocha mwenye vyeti.
Mechi mbili, pointi 3. Mechi hizi mbili, pointi 3.
Mechi mbili, pointi 3.
Ugenini na ushaelewa?
Mechi ya kwanza akashinda goli 2, mechi ya pili kampiga mtu kimoja.
Na ya pili nyumbani hapa.
Juma Mgunda huyo.
Mechi mbili pointi 3. Sasa huyo mtu ni mtu mzuri.
Baba.
Unajua kuna lazima tupende pa nyumbani. Lazima tuelewe nyumbani kuna makocha wazuri ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo tukisema tubeze nyumbani haiwezekani. Mimi na imani Simba kila siku inaishaga robo finali. Lakini kwa Juma Mgunda na Sami Matola na benchi la ufundi, mimi nakuhakikishia mjomba wangu yani msimu huu hamna nusu finali.
Hamna nusu finali.
Finali mimi nakwambia na muamini Mgunda vibaya mno.
Mgunda ndo anawapeleka nusu finali. Mgunda miaka mingapi apewe tena? Mimi miaka 10.
Hata 10 apewe Simba.
Mgunda ongezewe miaka 10.
Hata 10 apewe Mgunda.
Nusu finali mnafika.
Tunafika nusu finali, hatuna shaka.
Baba, mbona una imani kubwa sana?
Unajua alikuwa Coast, sasa hivi kaja Simba. Baada ya kuja Simba kuna Mungu amjalia akapata wachezaji wazuri ambao wana experience, wachezaji wana ubora, wachezaji wana uwezo. Unaelewa? Kwa timu kubwa na yeye mwenyewe ni kocha bora na ana kiwango kikubwa na wale akina Okra, akina Chama, akina Oplale, wakina Muzifili, na imani yeye atatumia vizuri, watamfikisha mbali.
Niambie hili ingizo la wachezaji wapya katika kikosi cha Simba, Kennedy Juma anaondoka kama anapotea lakini anarudishwa, anafanya vizuri. Wewe unaonaje? Unamzungumziaje Kennedy Juma?
Kennedy toka alipotoka kule kuja Simba, Kennedy ni mchezaji mzuri. Kennedy ana uwezo. Kennedy ni mtu kwanza mtulivu, ana heshima na adabu, ni mtu ambaye hana mambo mengi. Alafu yeye mwenyewe vile Kennedy anaheshimu mpira. Wewe angalia mechi juzi na Prison inavyocheza hapa. Kacheza vizuri sana, sana vizuri sana. Na sio game yetu. Kila game akiingizwa Kennedy ana nyumba nzuri. Kennedy huwezi ukafanyisha na Mwamnyeto bwana.
Ndio.
Huwezi.
Wewe unataka kuchokoza watu wewe.
Huwezi na Mwamnyeto huwezi.
Kwamba Kennedy? Kwa nini? Kwa kigezo kipi?
Kennedy ni mtu kweli, mchezaji kweli. Mwamnyeto Galasa sasa hivi. Mwamnyeto Galasa mimi nakwambia.
Mwamnyeto kwa Kennedy Juma.
Wana Yanga wenyewe wanamuimba sasa hivi. Wanaona kiwango kimetoka.
Nahodha ule wa timu ya taifa.
Na inatokea kupewa nafasi zile, inatokea.
Nahodha ule wa timu ya Yanga.
Mtu usikute labda mganga wake mzuri, unajuaje bwana? Watu wa hivi mpira hii baba hii. Nakwambia.
Mganga Mwamnyeto mzuri, mganga wake fundi.
Na mganga wake fundi.
Baba,
Huwezi jua. Ndio maana watu anaitwa unaanga achukua nafasi. Lakini nakwambia hivi, Kennedy bonge la beki Tanzania hii. Kennedy ni mzuri sana, sana.
wananchi wanawatania bwana, wanasema Tuisila amerudi, mzee wa kuwapima umri amerudi.
Mimi nikuuliza kitu kimoja. Kisinda alikuwa Yanga alifanya nini? Alikuwa Yanga akaondoka akaenda kwa Bebekana akachemka akarudi hapa. Ni mtu wa kawaida tu. Unashaelewa? Mimi na beki nzuri. Na beki zangu mimi kina Shomari, kina Shabalala ni wazuri, wakina Kennedy ni wazuri, wakina Enoki ni wazuri. Kisinda anafanya nini Kisinda? Shindwa kina Mayele hapa ataza yeye. Wakina kina nani ule wa nani huyo, wakina nani mfunguo sio nani unamuita nani?
AZIZ KI, umemtaja na huyo.
AZIZ KI anashindwa ataweza yeye. Ataweza nini?
AZIZ KI ameshindwa nini?
Unajua toka aje Yanga ana na imani ana goli moja mpaka leo ana goli moja. Sidhani kama ana assist yote anao, sidhani.
Ana goli moja.
Sidhani kama ana assist yote, sidhani.
Ndio,
Nishaelewa. Ndio maana hata yule ni mchezaji wa kawaida sana. AZIZ KI huwezi kukufuchika hivi na Moise Fili. Fili Ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye anahangaika. Phiri kweli anatamani goli, Phiri anapambania timu. Phiri ana uwezo mkubwa kushinda hata Aziz Ki. Mimi nakwambia hivyo mjomba. Mimi nakwambia hivyo mjomba.
Unanichana live.
Nakwambia mjomba.
Kwa hiyo sasa Tuisila unasemaje kuhusu? Mimi nimekuuliza kuhusu Tuisila ujue.
Tuisila ni mchezaji wa kawaida tu. Wa kawaida sana kwangu mimi namuona kawaida.
Unamsupport huyo?
Nikwambia hivi, Tuisila Kisinda kaondoka msiba kabla hajauzwa Berkane, aliondoka na goli 3 tu. Kaondoka na goli 3, Chama anatoka Berkane kuja Simba, Simba anamrudisha Chama, Chama ana assist 5, ana goli 4. Kwa sisi pa Tuisila Kisinda kule Berkane pa Chelsea inakuja kucheza na Simba hapa, kacheza dakika 20 inatolewa, hana jipya. Uelewe, yule ni mwanariadha tu.
Tuisila huyo.
Nakwambia yule mwanariadha hakuna alivyoondoka ana goli 3 msimu mzima, Yanga anamuuza Berkane.
Mbona kama mnamnajisi, kama mnamharibu hivi?
Yule ni wa kawaida.
Kwa magoli matatu kafunga Yanga, kafunga Berkane.
Akiwa Yanga African kafunga goli 3 tu Tuisila Kisinda, goli 3 tu mpaka anauza Berkane na kumuuza Yanga, wanamuuza Manyema timu ya Kongo. Ndo anamiliki Tuisila Kisinda, Mahela anamiliki ile timu. Yanga kapewa asante ya kambi milioni 50. Kwa hiyo kawaida sana, wa kawaida.
Amtishiki.
Nakwambia hivi, sisi hatuumii. Anatoka FC Vita, anakuja Yanga African, hajaifunga Simba. Kasababisha penalti ya Onyango bahati mbaya tu. Baada ya dakika 90 msimu unaofuata hakucheza kwa nani kule Tabora nani Kigoma. Sale Kwepwe hana jipya yule mwanariadha.
Unakumbusha fainali ya Kigoma ile Ruanga anafunga goli.
Sale Kwepo hana jipya.
Unafukua makaburi wewe.
Ni kama sifu makaburi wewe, kawaida sana Tuisila Kisinda. Wa kawaida. Kama Aziz Ki.
Anapima watu umri wanasema.
Hakuna, si kweli, si kweli. Si kweli.
Anapima watu anakutangulizia mpira hivi.
Si kweli. Si kweli, kaondoka Berkane hata asisi moja hana. Nani huyu Tuisila Kisinda hana asisi. Kama una Aziz Ki. Aziz Ki ana asisi ya ngao jamii tu. Yeye mpa Mayele basi mpaka hapo hakuna. Ndio maana cha Chama na Aziz Ki. Mbingu na ardhi. Chama iko juu zaidi ya Aziz Ki. Chama na talent kubwa sana.
Sawa.
Kwani jina hilo la Mamba Lusaka mpa nani? Unaona fana ya dada kampa Baka Mpenja.
Haraka
Tunatoa majina. Hata wamuita nani huyu Profesa Nabi. Jina ile kampa Baka Mpenja. Muulize mtu wa Yanga, Nabi Profesa kasomea wapi? Akujibu. Mweka hata milioni 10. Akujibu. Majina anatoa Baka Mpenja.
jina la Aziz Ki bado.
Aziz Ki. Kwa kifupi msamita Aziza. Aziza kama Jose Lomalisa.
Umefikia huko?
Huyo wa kawaida. Ajipya gani? Juzi goli kakutana nayo kapewa basi na Mtibwa. Wewe mchezaji wa kawaida.
Sawa ndugu yangu, tumalize hapa. Niambie kesho unazungumza nini na mashabiki wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Naomba tu waje kwa wingi, wasio shaka, na tunataka bora, tuna timu nzuri. Na imani kesho tutapata goli 2 kule kwao na hapa nyumbani tutapata goli 3. Mimi nahakikisha hiyo sababu na imani hatuna shaka, hata Mgunda kaongea. Tuko vizuri, tumejipanga kwa ajili ya kesho na ushindi utapatikana. Kwa hiyo na Simba waje kwa wingi tu uwanjani.
Nikushukuru mzee wangu.
Asante sana.
Hizi ndio stori zangu mimi na ndugu zangu hapa Temeke Studio sokoni, wakiwa wanapiga stori nyingi sana kuelekea mchezo wa kimataifa. Tunaimba tu sisi, hatujalewa. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Kwaheri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.